Maandalizi mpaka sasa yamekamilika kwa upande wetu sisi kama Azam FC. Wachezaji wote wako vizuri. Kesho tunatarajia kukutana na wenzetu wa Mtibwa, timu inayocheza vizuri, yenye mwalimu mzuri. Tunajua kesho tutakutana na mchezo wenye ushindani wa hali ya juu. Ukiangalia nadhani baada ya siku kama tatu hivi tumecheza nao na tulipata matokeo. Ila kwa upande wetu sisi tumejiandaa, kwa hiyo tunajua tutakutana ushindani, tuko tayari kwa siku ya kesho ifike tukafanye kazi.
Asante Aggrey, na tukaribishe maswali kutoka kwenu wanahabari. Karibuni kwa maswali. Yes, karibu.
Yeah, naitwa Albert Kavisha wa TBC. Umesema hapo kwamba siku mbili tatu toka mmetoka kucheza na Mtibwa Sugar, siku chache zimepita mmetoka kucheza na Mtibwa. Labda ugumu unakuwa wapi sasa? Mmecheza nao juzi ama urahisi unakuwa baada ya kucheza nao juzi alafu kesho mnao tena?
Ugumu unakuwepo kama nilivyosema, kutokana na siku chache tumekutana, na ukiangalia sasa hivi mpira umezidi kukua, watu wanafanya analysis, wanajua ubora wenu na udhaifu wenu. Kwa hiyo ndio maana nikasisitiza kusema mchezo utakuwa mgumu, ila tumejipanga kwa hicho, tumejiandaa kwa kila kitu kuhakikisha tunafanya vizuri mchezo wetu wa kesho tupate matokeo.
Asante kwa swali na majibu mazuri. Tukaribishe swali la pili.
Kwa upande wetu sisi mpaka sasa wachezaji wote wako salama, hakuna mchezaji tukamkosa. Kwa hiyo naweza kusema tuko tayari kwa mchezo wa kesho. Mabadiliko yatakuwepo mawili machache kwa sababu ukiangalia kuna uchovu kutokana na situation ilivyotokezea, mechi ilikuwa tafu, nguvu. Matarajio yani mtarajie mabadiliko yatakuwepo, na hiyo ndio mpira kwa sababu tumesajili wachezaji wengi, kwa hiyo mambo yatakuwa safi kabisa.
Swali la tatu kwake Aggrey Morris.
Umezungumza hapo karibu kwamba siku 23 zimepita tokea mechi ya mwisho ya ligi imechezwa. Tunarejea tena. Sasa nyie kama Azam na waandalia nini mashabiki wenu, lakini pia mmejiandaa vipi sasa kurejea tena kwa kishindo katika duru ya lala salama?
Ni kweli ligi ilisimama kwa kipindi cha muda kama siku 23. Mimi ninachoambia mashabiki watarajie mazuri, japokuwa tunakutana wenzetu wa Mtibwa, mechi itakuwa ni nzuri, yenye walimu wazuri, wachezaji wazuri. Wao kwetu sisi wanataka ni furaha, na hicho tumejipanga kuhakikisha tunafanikiwa katika hili ili waondoke na furaha.
Swali la bonus kwake Aggrey Morris. Aggrey, wakati wako kuzungumza na mashabiki wa Azam FC lakini pia mashabiki wa ligi kuu ya NBC.
Nachoweza kuambia mashabiki wote wa Azamu na wa NBC kwa ujumla waendelee kuangalia ligi yetu. Ligi yetu sasa hivi inazidi kuwa bora. Vilabu vingi vinafanya vizuri, ushindani umekuwa mzuri katika ligi, kwa hili ni jambo zuri katika nchi yetu na katika mpira wetu. Waendelee kusapoti NBC Premier League kwa wingi, kwa sababu tunahitaji sana yani ushabiki kuja kwa wingi kiwanjani, wanaleta hamasa kwa wachezaji na katika ligi yetu. Kwa hiyo mimi naambia karibu sana, wajitokeze kwa wingi.
Cha kwanza tunaomba Mwenyezi Mungu na kutusaidia tufike hapa tuko salama. Sisi kama wachezaji tunajua mechi yetu ya kesho itakuwa mechi ngumu, kwa sababu unajua Mtibwa timu nzuri na wachezaji wazuri. So kesho mechi itakuwa ngumu, it's a different game work. So nao wamejiandaa vizuri kwa sababu wanataka matokeo mazuri kesho. So na sisi tumejiandaa, tunajua kitu tutafutana nayo kesho.
Sawa, Bruce anatueleza kwamba wamejiandaa vema kwa ajili ya jambo hilo linalokwenda kutokea kesho, na ni wakati wenu sasa wanahabari kumuuliza maswali kuhusiana na yale ambayo hajayazungumza. Karibuni sana. Karibu.
Bruce, ni timu ile ile, uwanja ule ule, wachezaji labda wanaweza kawa pia asilimia kubwa ni wale wale. Kama wachezaji pengine hii inakuwaje? Yani kunakuwa na ugumu ama mnaona kwa mshacheza nao mechi iliyopita, angalau sasa unakuwa umeshawasoma, unafahamu, kunakuwa na urahisi fulani?
Kwa sababu unajua tumecheza nao siku mbili tatu zimepita hizi. So kesho utakuwa game nyingine. Na hiyo watafanya kazi yao, wataona mistake zao, watazifanyia.
Na sisi watatu tuangalie eti tunacheza vipi. So kesho itakuwa mechi ngumu tu. Ile ishapita, kesho mechi nyingine.
Ile imeshapita, hii ni mechi nyingine, ile ni FA, hii ni ligi kuu ya NBC. Hayo ndio maelezo ya Bruce Kangwa. Karibu kwa swali la pili. Karibu wanahabari kwa swali la pili kwake Bruce Kangwa. Karibuni sana.
Na wachezaji pengine mna kiu kiasi gani? Siku 23 mtacheza ligi kuu. Nyinyi wachezaji sasa mnaambia nini baada ya mapumziko ya siku 23? Mnaambia nini kuelekea kurejea tena kwa ligi?
Na unajua kama mchezaji unakaa akili zako ziko sawa, cause kila siku unajua ukicheza mechi ukikaa muda mrefu usichezi mechi, unajua akili za kwako zina, but sisi kama wachezaji tunajua kazi yetu, so kila siku inakaa tuko on toes, cause tunajua mambo tutakamata mbele.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.